Nimechukua gari, si ndio? Mpya fresh. Kuchukua gari inaonekana kama yani ninajifanya nina hela, anajifanya anavimba. Nimevimba wapi?
Umechukua ndinga?
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, V Vanny Boy.
Brother K mzee wa kiu.
Wakata kiwi, kiwi, kiwi. Tayari. Yeah.
Brother K bwana, unajua wako unanichekeshaga sana. Yule mama yupo?
Yeah, yule mama yupo Mwanza, yes. Yupo Mwanza.
Mwanaume wa yule mwanamke. Mwanaume yule anajisikiaje wewe Brother K unapomwambia kwamba unataka kukata kiu?
Hata mke wangu na yeye na mimi nikuulize mke wangu na mimi anajifikiriaje anaposema kwamba nataka kukata kiu. Kwa hiyo tuko kazini. Of course tuko kazini na vitu vinafanyika pale, sio kwamba eti ni uelewa tu. Alafu ukishakuwa na, kwa mfano mimi mke wangu mwanzo alipata pata sana shida. Umeona? Kwa sababu mimi sikuwa mshabiki. Umeona? Mimi sikuwa mshabiki, mimi nilioa mwanamke yani ambaye hata anijui jui. Ehe. Kwa hiyo alipata shida kidogo yani Kunizoea.
Kuzoea.
Baada ya kunijua sasa, aha, kumbe huyu jamaa ni msanii. Nakumbuka tulikuwa tumekaa sebuleni siku moja. Ikaruka Futuhi. Yes, afuatiliaji ikaruka mwanangu. Akanicheki. Wewe hivi kama si wewe wewe. Nikamwambia kwani hujui kazi yangu vipi? Kwa hiyo unaonaga mimi naenda kufanya. Nikajua baba, nikamwambia wewe hebu acha ujinga bwana. Akajua. Na kuna siku moja tena nimwambie hivi bana, nilikuwa na kanzu yangu moja. Nika yaani sema imeshaisha. Nikaongeza ongeza kuichana chana nini. Afu nikamwambia chukua hii kanzu ushone. Si ndio? Ushone kwa mkono, yani kwa sindano ya mkono. Kanunue sindano na uzi. Tena kanzu si nyeupe, nunua uzi mweusi. Shona kwa mkono. Unaona? Sasa unajua yeye, afu nikatoa na manguo mengine. Nikamwambia na hizi nguo hizi zifue. Umeona manguo yale ya kuigizia, yale mashati mikubwa nini, migongo ajabu ajabu. Nikamwambia ufue. Mwanangu, mimi zangu jobu narudi. Kuta ile kanzu imepelekwa kwa fundi cherehani. Imeshonwa vizuri. Shonwa vizuri. Afu yale manguo nimwambia afue. Mwanangu kayachukua, kayapeleka piga kiberiti. Sisi Mungu sasa nafika pale bwana nikaulizia sio ndo nani yangu yani ndo ya kuingizia mtonyo wa kanzu wewe. Wa kanzu yuko wapi? Nikaiulizia hii. Akaniletea. Hii hapa. Nikamwambia umeshona hivi? Si nikwambia kwa mkono tena sindano uzi mweusi. Sasa umeshona kiini bwana uzi ni bami. Yaani mimi sasa utavaje kanzu? Yaani rangi nyeupe, rangi nyeusi. Afu ushone kwa wakati mfundishaji kibao. Nikamwambia hii kazi wewe. Hii ni ya kazi. Mangu yangu nimeachoma moto.
Yaani amechoma moto nguo za maokoto.
Eh bwana. Nikamwambia sasa wewe hivi wewe manguo uonaje pale na waga ndo nafanyika kazi. Haona manguo gani tuyavaa una hivi kia una akili unavaa manguo. Sio unavaa, wewe usio unavaa hizi nguo, usio unavaa siku moja.
Natoka nazo.
Eh, usio unavaa. Sasa umekosea, hizi za kuigizia. Hivi tukavyopewa kwa nini? Mpaka akaja kunizoea, akaja kunizoea. Ikafika kuna siku moja tulikuwa tunacheza mpira, the comedy wa Dar na the comedy wa Dar, yani the comedy. Yani macomedian wa Dar es Salaam na macomedian wa Mwanza.
Comedian wa Dar na comedian wa Mwanza.
Yes, tunapiga game. Mimi pia si cheza cheza kidogo. Sasa kipindi kile nilikuwa na mwili mkubwa kidogo. Kwa hiyo boli limepigwa. Afika kuna moja nitanguliziwa, nikaenda nayo mwanangu mbio, pumzi ikakata. Sasa pumzi ilivyokatika nikaupiga ule mpira ndochi. Unajua ile piga ndochi mpira unavyokimbia. Basi yani ngoma ikajulikana ni kiwango, kumbe mwanangu ile nimeiotea. Nikaigonga ta. Mpira ukapaa, kipa akawa amesogea mbele. Ngoma yani kama nimempimia hivi vile vile kazama ta waya. Mwanza sisi Mkirumba hiyo. Sasa mwanangu, washabiki mwanangu si namna gani? Sasa mpira si ukaisha. Toka nje uwanja pale na nini.
Madem dem zile upige picha shikaje hivi. Sasa kuna dem moja mwanangu. Sasa wife zile, wife alikuwepo. Yaani demu akija, yani kimuona demu akija akinikumbatia napiga picha hivi. Yaani unaona kabisa wife yani kama kuna kasura kanataka kubadilika badilika. Nikaona hapa ni sky sana. Akaja dem moja mwanangu. Akanikamata pa. Ndio maana watu, ndio maana mabouncer bana, ukiwa msanii anakuwa na bouncer wake anatembea nao. Sio kwamba ile oga ni mbwembwe. Yaani inatakiwaga kabisa, sema tu kutokana na uwezo. Umeona? Nilikula busu la yule dada. Yaani aling'ang'ania kwenye shavu hapo. Umeona bana? Alafu kuna picha na picha ile inagongwa pale. Wewe.
Hapo ngoja Wife alikuwepo hapo.
Wife alinivuta pale. Wepo. Alikuwepo pale. Ya matukio mapicha. Acha. Basi yani ile demu katoka tu. Wife kanibamba mkono, kanisogeza mbele kidogo. Nilicheza na banzi. Unanioneshea? Unanioneshea jamani, hao ni washabiki, ningefanyeje? Nitakataaje? Yani unajua washabiki wewe ukiwakataa. Ukiwakataa waga noma. Wewe inabidi tu ukubaliane nao. Umeona bwana? Yaani paka upate mtu mshikaji au vipi ndo aje awapangue. Yaani wewe unajua unajiweka pembeni. Yaani unatamani wakataze, lakini sasa unashindwa, ni watu wako wanakupenda. Kwa atokee mtu mwingine ili alaumiwe yeye, aje wewe mpisheni pisheni pisheni. Umeona? Nicheza na banzi mwanangu. Bah! Nikacheki watu wameona palikuwa kuna waandishi pale. Nikaona kama watu wameona wachache. Nikanyoka kwenye gari moja kwa moja, nilikuwa nikikaa hapa. Mind hapo natamani nimrudishie, nimgonge. Sasa watu wengi bado. Nikanyoka kwenye gari, nikazama kwenye gari, nikasema hapa tukifika home atanijua ni nani. Atanipige kibao mbele za watu. Kutoka hapa namna gani? Watu walionaona ile. Yaani kitu ambacho kilisaidia zile media zile.
Kwa mbali kidogo.
Yani wangeona. Ai. Nikazama kwenye chuma. Demo haya kaja. Yaani kile unafanya hivyo mbele mimi naumia sasa, mimi ni mwanadamu. Mama hapo mwanangu nimemai, naomba mama wewe sikiza. Wale ni washabiki, ningewafanyeje? Mbona hukuja kwa wafuza sasa? Wewe uko umekaa pembeni. Washa chuma home. Lakini njiani kwenda nawaza sasa. Ni mapenzi tu. Wivu. Ananipenda ndo maana kaamua kufanya hivyo. Fika maskani ikabidi tu. Yaani nikafika yani hasira sina hata hiyo hata moja. Nikamwambia siku nyingine usifanye hivyo. Utasababisha mjadala mkubwa watu wakiona vile. Yaani kwanza watu wanaanza kumjaji tofauti. Mapigo na mke wake huyo. Umeona? Kwa hiyo katika maisha haya ya kisanii, si ndio? Mimi zamani nilikuwa najiulizaga hivi. Nilikuwa naonaga ile msanii kaoa. Wanakaa miezi mitatu wanaachana. Au mwaka wameacha. Kwa nini? Mimi nilikuwa naonaga wasanii, nilikuwa naona yani wasanii sisi. Yaani nilikuwa yani kipindi bado sijajipata. Nilikuwa naonaga wasanii ni watu wakatili sana.
Hizo hujajipata.
Yaani bado sijaingia kwenye industry. Eti mtu kaolewa, umeoa mwanamke wa watu, wiki mmeachana. Mwezi, miezi, mwaka. Kwa kitu gani? Yaani wasanii bana, yaani nilikuwa inaniumizaga sana hiyo. Nikaja na mimi nikaingia nikajionea. Sema, ndio maana. Nikasema ndio maana.
Umeingia ulingoni.
Kuna misukosuko. Yaani mimi nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Na mashabiki wengi. Mtu mwingine hujui katoa namba wapi hivi anakutumia message. Afu inaelezea mambo yetu yale. Kwamba nimekuelewa hivi na hivi na nani. Yaani wifi ikamata yani pap, hapo hapo nikufuta. Mwanangu, asa wifi afu mtu unamblock anakutafutia namba nyingi. Yaani wifi, yani mke wako akiona hivyo hata ungemuelezea vipi ni utata. Aya, kuna zile unapigiwa simu na labda deal zile, huwezi kufanya kazi na wanaume tu, kufanya kazi na wanawake na nini. Umeona? Hivyo kuna mambo mengi yani kwenye sanaa yetu hii kuna yani kwa mfano ndio kama una hiyo kata kiu hivi, nyinyi huja mlaka huja namna gani? Hakuna kuigiza kwa vile. Umeona? Unakuta baba mnacheza sini au mimi pia naimba mziki, umeona? Huko kwenye video, na mimi video zangu nyingi yani nitaweka tu mtu mwingine ndo afanye kama nani. Mimi nitaimba tu. Eti zile mwanangu zile kumbatia mwanangu mke hapo.
Akubali, anajua mlivyomaliza hapo mtakuwa mmeenda kumalizia kabisa. Ugomvi, yani utata unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo mkizubaa mnaweza mkaachana. Kwa mke lazima aelewe kabisa mazingira ya lazima ukae tu mke wako umwambie mazingira yako ya kazi, awe anajua, umeona? Na hata kama atakataa, si ndio? Ujue namna kuishi, yani unajishusha kwa sababu ndio hakuna mtu apenda mali yake ibiwe. Kwa hiyo ushagundua video niloifanya kiukweli yani kuna ka video fulani kamekaa yani kiunyama unyama fulani. Sasa wife ana mind, si ujishushe tu. Lakini ukianza na chapu. Afu kumbuke wanawake wetu pia wanawindwa na watu wengi. Hivi kwa nini yule kwa nini Brother K yuko pale? Kuna kitu gani anachokisikiaga pale? Jamaa nataka mwenyewe lije lisikilize. Huyu mwamba anasikiaga nini pale? Lisikilize na lenyewe. Kwa huku kuna matatizo, ukikaa hivi mke wako naye hivyo hivyo yani. Ndio maana mimi wife sipendi kabisa kumweka nani. Yani kumsogeza sogeza karibu na wasanii wenzangu.
Unaogopa kuchukuliwa nini?
Sasa ile chombo
Nilimuona.
ni ya kuacha kijinga jinga.
Niliona zile comment Brother K bwana hapo.
Ile chombo sio kuacha kijinga jinga wewe, ni chombo.
Kuna siku limpost niliona zile comments.
Watu wanakuambia mwana, mtu anakuambia yani binadamu bana. Eti kumbe hili jamaa lina mke mzuri. Eti hili jamaa, kumbe hili jamaa lina mke mzuri hivi.
Niliona zile.
Yani kwamba yani hili jamaa yani haistahili nikawa na mke wa design ile. Sasa mimi mke wangu siwezi yani eti kumchanganya, unajua wasanii tuko hivi. Kuna maneno mengi. Unaona? Mke wako ukimchanganya na wasanii karibu karibu, mtakuwa mkienda hata umeenda nani? Eh bana, uko na K hapo. Siko nayo wakati umeaga huko na huko kwenye kazi. Kumbe umeficha kidogo, si unajua nani maokoto. Sasa wasanii wenzako msanii akishajua anakupetisha tu. Maokoto anashindwa kufanyika. Lakini of course kukaa na mke au mume ukiwa ni msanii kuna kaugumu fulani hivi, yani kuna kachangamoto kapo, utakiwa ujifanye tu mpole. Kuna vitu vingi unafanya tu mpole. Unaweza kupigiwa simu unalalamikiwa. Toka hujapiga simu sasa, nani napiga simu yangu hujapokea. Uko naona mama niko na shuti. Umeona? Na shuti nimeweka simu nani, nimeweka ni silent. Haya, kuna siku moja mimi nilipata mtiti mmoja kwamba tumeshuti shuti. Sasa demo alikuwa na mali mfiki. Sasa kwa kukumbatiana hivi, yeye ni simu ninavyosema. Lazima tukumbatiane. Ilikuwa nacheza serious. Ilikuwa ni movie. Sasa modi maskani. Kumbe nani ilibaki? Imenasa hapa. La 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 la. He. Eh bana. Yaani ilibidi nitafute nani? Nitafute clip ya ile, yani niombe bana. Jamani, angalia basi. Nguo hii nimevaa hii. Hapa ni wapi jamani? Lakini ngoma haieleweki.
Mambo
Unionyesha kabisa. Sasa zile kuna kaugumu, lakini sasa ukishagundua hivyo mwenzio nani? Kwa mpole tu. Kwa mpole mambo yanaisha.
sasa hivi fresh kabisa, shemeji yetu alalamiki.
Sasa hivi bwana sishazoea. Kaonyekana ni nani kapo, sio kwamba eti waga kana kuwepo kuwepo, lakini of course kashajua. Kashajua mazingira yangu ya kazi, kashajua hivi.
Tetesi za kwamba Brother K tajiri wa Kigoma sasa hivi umejipata, unavimba, unawatambia wenzako. Mfuko unaongea. Maokoto yapo. K anavimba huyo sasa hivi.
Asemi sijai kuvimba. Na katika wasanii ambao yani ni peace kabisa, hata wadau wanadai, hata mwenyewe nadhani umeona. Ni mimi peace kabisa, sijai kumvimbia mtu. Maokoto, kwa swala la maokoto lazima nini? Yani swala la maokoto kuwa nayo huwezi kumzuia mtu. Sasa nisipate maokoto? Maokoto lazima nipate sasa. Kwa hiyo nataka nikose. Ili maokoto lazima nipate, nitishe mimi kwa. Unajua iko hivi. Nimechukua gari, si ndio? Mpya fresh. Kuchukua gari inaonekana kama yani ninajifanya nina hela, anajifanya anavimba.
Nimevimba wapi?
Umechukua ndinga?
Yani kwamba mtu anatengeneza mwenyewe ile nani nini kama taswira hivi. Yani kama ni saikolojia kwamba mcheki mwamba ana raba mpya. Basi anaiona. Ish. Sasa cheki anavodunda, cheki anavodunda. Sasa ukipiga raba kali nini lazima kuna maonyesho fulani, unyama uwepo. Au sio unapiga raba afu tembea tembea kijinga jinga, lazima mineso iwepo. Sasa ukinesa unamkera mtu.
Muone huyo.
Iko hivyo. Umeona, iko hivyo. Kwa hiyo sio kwamba mimi navimba, sije kuvimba, sije kufanyeje, niko peace na wanangu, yani unyama ni mwingi popote pale hivyo.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, V Vanny Boy.